William Ruto kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutamshinda na 70% na tuko na hakika tutamuondoa na 70%.
Rais William Ruto anasema wewe na kikosi chako hamuna agenda, hamuna hata mgombea wa urais. So nani anaenda kushindana na Ruto?
One, anasema sisi hatuna agenda, yeye ndiye yako na agenda. Agenda yake ile ametimiza na kila Wakenya wanajua ni kuteka vijana nyara na kuwaua. Ile kazi ingine amefanya inajulikana ni kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Kazi ingine rais amefanya ni kuharibu masomo ya bure ya primary school tulipewa na Mwai Kibaki. Kazi ingine amefanya ni kuharibu Linda Mama tulipewa na Uhuru Kenyatta. Kazi ingine amefanya, hiyo ndio agenda yake. Sisi hatuko kwa hiyo agenda. Agenda yetu tunasema tunataka kurudisha Kenya pahali Mwai Kibaki alituachia. Na ndio hiyo iwezekane, lazima Ruto kwanza aondoke. Hiyo is the most important. Bila yeye kuondoka hatuwezi faulu. Kwa hivyo agenda number 1 ni kumuondoa. Tukishamuondoa tulegeshe masomo ya primary school bila malipo. Tukishamuondoa tulegeshe maneno ya day secondary school bila malipo. Tukishamuondoa tuondoe SHA, turudishe NHIF, tufanye marekebisho. Tukishamuondoa tusimamishe mambo ya housing levy, kwa sababu hatutaki serikali ijengee watu nyumba. Hiyo hapana kazi ya serikali. Kazi ya serikali ni kujenga barabara, kuleta maji, kuweka stima, kuweka usalama na kuwezesha watu kufanya biashara. Hiyo mambo ya housing levy tuondoe. Mambo ya ubomoaji tusimamishe. Mambo ya watoto kutekwa nyara tusimamishe. Mambo ya mauaji tusimamishe. Pombe haramu inaua watu wetu tumalize. Hiyo ndio ajenda yetu. Yeye ajenda yake ni kuua watu, ni wizi, ni kuhonga watu. Hiyo ndio ajenda yake. Alafu wanasema ati sisi ati hatuna ajenda. Lakini yeye ajenda yake ni kuharibu Kenya. Hatuna haja na hiyo ajenda yake. Tena kusema ati sisi hatuna mgombea rais, sisi tuko naye. Tutatoa wakati ikifika. Sijui ulikuwa how old in the year 2002? Ulikuwa na miaka ngapi? Miaka ngapi ulikuwa naye? Young man. Mwai Kibaki alitangazwa kuwa presidential candidate wa opposition tarehe 14 mwezi ya 10 2002. Uchaguzi ukiwa tarehe 27 mwezi ya 12 2002. Kati ya Kibaki kutangazwa na uchaguzi ilikuwa mwezi 2 siku 13. Mko na haraka ya nini? Tuko na 1.5 years. Hatuna haraka.
Kwa hivyo tena si wewe.
Nasema tutakubaliana. Mimi niko pale, Kalonzo ako pale, Martha Karua ako pale, Matiang'i ako pale. Tumekubaliana zote, mtu atafute kura zake, na ndio tunaendelea kutafuta na tutatembea pamoja, hatupigani, sisi ni marafiki. Pale mwisho tumekubaliana tutatoa mtu mmoja, na ni matumaini ni mimi. Mimi niko na matumaini kubwa sana.
Na wakisema sio mheshimiwa, utafanya nini? Utaondoka ama utabakia kumpa support ambaye atachukuliwa?
Nikifanya nini?
Wakisema sio wewe, utakubali?
Mimi wakisema sio mimi, wakinionyesha sababu za kutosha kwa nini sifai na siwezi toa William Ruto, waniambie ni Kalonzo, mimi nitakubali ni muunge mkono. Wakiniambia ni Matiang'i, mimi nitakubali ni muunge mkono. Wakiniambia ni Martha Karua, nitakubali ni muunge mkono. Na mimi pia nimewaomba, ikisemekana ni Riggy G, hata hao wote wakubali waniunge mkono.
Nafasi ya naibu kitoka
Lakini wewe unataka wakubali bila masharti.
Hakuna mtu, sisi tutaongea. Unajua kura ni numbers, lazima jua ndio upite, lazima upate majority. So kutakuwa na many factors ya kudiscuss. Tutaketi chini tuongee. Wewe Riggy G, kwa nini unasema unafaulu? Mimi niko na hii, ninaweza hii, niko na experience hii, niko na nini, niko na pesa, niko na magari, niko na structure. Okay, Riggy G, Kalonzo, kwa nini? Oh, nilikuwa vice president wa Kibaki, nilifanya kazi mzuri, niko na kura hizi ni Matiang'i, nilifanya kazi na Uhuru, mimi nikatengeneza masomo, usalama, mimi naweza. Martha, oh, ndio mimi nilipigania second liberation, nilifanya kazi na Kibaki, nimekuwa running mate wa Raila, mimi naweza. Natembea, sema namna hiyo. Sasa tukae, tuongee. Na tutasikizana, tutoe mtu mmoja. Na ni matumaini yangu kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi naomba sana. Na mimi natia bidii, unaona mimi silali, natia bidii sana kuunganisha kura yangu. Ndio sasa nikienda kwa meza nione kama nitapewa nafasi.
Labda nafasi ya urais ikikosekana, utakubali kuwa mgombea wa mtu?